Ehe. We mzee. Yaani mke wangu kumtanguliza tu hapo umeshakaa hapo umevuta kiti. Unataka pension ya kuinua mgongo uje umalize na mke wa mtu eti? Nyie ndio wababa wa hovyo. Hebu acha mambo yako bana. Mtu mke wake tu kumtanguliza hapo umeshaona mdada mweupe mnene, unafikiri ni rahisi kumpata? Huyu ni mke wa mtu. Tafuta vi mwanamke ambao havina uelekeo. Simama uondoke bana. Na unakaa vipi na wazee? Acha mambo yako bana, kazi kufuga tu mvi. Kumbe una busara, kumbe hata wapumbavu wanazeeka. Hebu nyanyuka bana uondoke, acha kukaa na mke wa mtu.
Unaongea vitu usivyovielewa.
Ngosha, hebu nisikilize mume wangu. Huyu mimi ni babangu mdogo.
Baba yako mdogo wa wapi bwana wewe, acha kunidanganya mimi. Mimi najua hizo tekniki. Oya mzee. Usijifanye una busara hapa.
Hebu subiri, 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 subiri baba.
Apologize and continue.
Unajua unavyozidi kuendelea kuongea ndo unazidi kuharibu. Huyu ni babangu mdogo yule anayekaa nje ya nchi. Unakumbuka kwenye harusi yetu kuna babangu alitoa mchango milioni 5. Akatupa na kiwanja. Ndio huyu. Kwa nini vitu vingine mume wangu uulizi, unakaa tu unalopoka? Baba mdogo, amna baba mdogo nisikie.
Kumbe mtu mwenyewe ndio wa hovyo namna hii. Laiti ningelijua mimi hata zile michango yangu mimi nisingeweza kutoa.
Umesikia ba mdogo?
Natoa vitu
Baba mdogo.
Ba mdogo.
kwa watu ambao hawana hata maana.
Baba mdogo sio hivyo.
Ba mdogo. Ba mdogo.
Ana wivu. Baba mdogo.
Nani ba
Wivu wa kijinga huo, wivu wa namna hiyo utakuharibia mambo mengi mengine.
nimekoma wivu.
Utakorofishana hata na ndugu zako wote.
Hapana ba mdogo, nilikuwa sijajua kweli. Unajua sasa hivi yani wazee wengi wamekuwa wa hovyo.
Baba mdogo usifanye hivyo. Kumbe una akili kweli wewe?
Ina maana amekasirika ukweli.
Amekasirika ukweli. Hivi yani kabisa ni jamani unashinda hata kuwaza kweli na maana mimi kwani unaniwazia vitu vibaya kila siku tu mimi niko na wanaume, niko na wanaume. Ngosha una shida gani?
Huyu ndio aliyetupa kile kiwanja kwenye harusi.
Viewers, apologize and continue.
Yaani fanya ufanyavyo, iko kiwanja asikichukue na hilo gari asichukue. Yaani sitokuelewa.
Wewe, kumbe ndio huyu.
Karibu. Na tulikuwa tunaongea mipango mizuri hapa, inawezekana hata sisi tukaenda hata nje ya nchi.
Nasema tumfuate basi eti.
Mimi tena nimfuate na kati wewe ndio unakosea. Namfuate. Mimi sinyanyuki hapa.
Kwa hiyo tufanyeje?
Hamna cha kufanya.
Kwa hiyo wivu, yaani kwani huu ni wivu?
Wivu wako utakupeleka kubaya sana Ngosha.
Oh, sasa baba yako mdogo naye amekaa kivipi?